Mtazamaji hujambo kwa mara nyingine tena, natumai kwamba hali shwari. Hii ni West TV, kituo bora zaidi cha runinga eneo la magharibi na vilevile kaskazini ya bonde la Ufa. Thank you so much kutenga nafasi kutazama kipindi cha West TV Staftahi. Huwa ni kila siku kuanzia saa 1 hadi saa 3 asubuhi, taarifa mbalimbali, lakini ilivyo desturi on Monday tunajikita katika masuala mbalimbali ya siasa, tena siasa kisha siasa. Kwa hivyo hapa ni politics, zaidi ya politics every Monday from 7 to 9 a.m. Naitwa Dalmus Sakali. Una nafasi kuchangia kipindi hiki ilivyo desturi, kuna nambari ya rafu pale au WhatsApp 0705 780844, 0705 780844. Nina bingwa hapa Mheshimiwa Humphrey Nakitari, mgombeaji ubunge katika eneo bunge la Matayos katika kaunti ya Kakamega. I mean Busia, sijui kwa nini kaunti ya Kakamega. I guess ni vile nimetoka kuzungumza na rafiki yangu kutoka kaunti hiyo anaitwa Mwasabe, yule mmoja ambaye ni mwanahabari katika kituo mojawapo cha habari hapa nchini Kenya. Mheshimiwa Nakitari, good morning.
Good morning to you.
Hali namna gani?
Tuko salama.
Habari ya Matayos?
Matayos iko shwari, mambo yanaendelea vizuri. Ndio.
Uwanja wa siasa unakupelekaje? Unajua huwa si mchezo rahisi, wanasema mchezo mbovu kweli ule kwa baadhi ya watu. Uwanja unakupelekaje sasa?
Mambo yako shwari, uwanja uko sawa sawa na tunatumai wananchi wa Matayos watatupatia nafasi tuwahudumie. Ndio.
Karibu sana. Mara yako ya kwanza kuwania kiti hiki ama labda umewania kule nyuma?
Mara yangu ya kwanza kuwania kiti hiki cha Matayos.
Oh, the first time.
Ndio.
Okay. Karibu sana na labda tuanzie kwa utambulisho mfupi. Mheshimiwa Nakitari ni nani kwa ufupi, briefly?
Mimi nimezaliwa huko Matayos, Buhayo West Ward. Nimesomea hapo shule ya msingi ya Mundika, nikaenda shule ya upili Butula, nikaenda Kolanya, nikaenda chuo kikuu cha Nairobi. Baadaye nikaandikwa kufanya kazi na serikali. Nimefanya kama DO kwa sehemu mbalimbali. Baadaye nikawa mkuu wa wilaya. Nimefanya kuwa mkuu wa wilaya kama miaka 5. Baadaye nimepata fursa kufanya katika kaunti ya Kisumu nikisimamia wafanyikazi na nikiwa secretary kwa cabinet, watu wanaita county secretary. Na baadaye pia nimefanya katika ofisi ya rais. Mwisho nilipewa majukumu ya kuangalia mambo ya vijana na nimeacha hiyo kazi mwezi wa pili ili niombe wananchi wa Matayos niweze kuwahudumia kama mbunge wao. Ndio.
Wakati mwingi inaonekana umekuwa mtawala, you've been in the administrative side of it, na huwa si rahisi. Swali hili pia nilimuuliza rafiki yangu huku Kaunya wakati nilikuwa naye hapa a few months ago kuhusiana na, I mean, you coming from one world to a completely different world, a world where you have to be socially right, kwa sababu unajua kule kwingine ni amri amri, na upande huu mwingine kidogo, what is the difference? How will you unaweza ukasemaje kuhusiana na masuala ya utawala na masuala haya ya siasa kwa labda muda huu mchache ambao umejaribu kujitosa katika kuwania kiti hiki?
Sioni tofauti kubwa sana kwa sababu tunapofanya kazi ya utawala hasa tunafanya na wananchi na pia tunafanya na wanasiasa. Kwa hivyo kuna ule kuchanganya kisiasa na pia mambo ya administration na mambo ya public policy kufanyia wananchi kazi. Na pia si kwamba tu ukiwa katika utawala ni kutoa amri. Kuna tofauti ya utawala na kazi ya polisi. Unajua watu wengi kuchanganya watu wa polisi, watu wa jeshi na mambo kama hayo, ndio wale ambao wanatumia amri. Sisi katika utawala tunatumia ushawishi, tunaangalia mambo jinsi yanavyofanya, tunatoa uamuzi ambao unachukua mwelekeo wa nchi, public policy and public interest. Kwa hivyo yale mambo yanafanywa. Sasa tunapokuja katika uwanja wa siasa, tumewahi kufanya na wananchi, tunaelewa maslahi ya wananchi na pia tunaelewa jinsi serikali inavyofanya. Kwa hivyo mtu ambaye anatoka katika utawala ana tajriba kubwa sana akiwa atapewa nafasi ya kuwakilisha wananchi, kwa sababu anaelewa jinsi serikali inavyofanya kazi na pia anaelewa maslahi ya wananchi, kwa sababu alikuwa akifanya hiyo kazi katika viwango mbalimbali. Na mimi nimefanya hiyo kazi hivyo.
Labda tueleze kidogo kuhusiana na eneo bunge la Matayos. Unalielewaje eneo bunge la Matayos kwa faida ya mtazamaji, labda anatazama kutoka Soi kule Likuyani kwa mfano, ama anatazama kutoka Trans Nzoia kule Endebess, ama hapa Bungoma, Mavihiga, ama hata kule Busia. MatayosConstituency kwa ufupi, labda unaweza ukatueleza kidogo kuihusu.
MatayosConstituency ni baadhi ya constituency 7 katika kaunti ya Busia. Hii constituency inaanzia jiji kuu letu la Busia mpaka karibu na Bumala, na pia linachukua upande huu mpaka karibu na njia inaenda Nambale. Na eneo hili hasa ni makao ya aliyekuwa mkuu wa sheria kwa muda mrefu sana katika Kenya, na tunajivunia Mzee Amos Wako. Eneo hili pia lina watu mashuhuri na wananchi ni wale ambao wanapenda kufanya kazi yao kwa amani. Eneo hili pia ni cosmopolitan. Tuna Wajaluo wengi pale, tuna Wakisii, tuna Wakikuyu na kuna kabila zingine, na watu wanaishi kwa amani. Ukiwa pale ni gateway kwa East Africa. Tukiwa na biashara ambao tunakuwa na biashara ambayo inatoka mizigo ambayo inatoka huku Mombasa ikipitia Busia ikienda katika nchi zingine pale. Kwa hivyo ni eneo nzuri, ni eneo ambalo linataka mtu ambaye anaelewa kukaa na watu wote ambao wanaishi katika nchi ya Kenya, kwa sababu watu wote ambao wako katika nchi ya Kenya wako katika Busia. Ndio.
Shughuli gani za kiuchumi unaweza ukasema kwamba wakazi wa Matayos wanajihusisha nazo?
Wakazi wa Matayos wanajihusisha na biashara, pia wanafanya kilimo kidogo kidogo. Kuna pia kiwanda cha miwa na kuna wakulima ambao wanafanya kazi ya kulima miwa na kupeleka katika kiwanda cha Busia. Kwa hivyo watu wetu ni wale watu ambao wanafanya kilimo kidogo na pia biashara yao. Ndio.
The fact kwamba Matayos is almost, or you've already said, it's a cosmopolitan constituency. Is it an advantage or a disadvantage kwa tathmini yako?
Nafikiri ni advantage kwa sababu mimi naamini ya kwamba kila mmoja ana jukumu lake katika maisha, na tukiwa na watu ambao wanatoka katika different backgrounds, wale watu wanaleta ideas tofauti tofauti ambayo itatusaidia katika kufanya maendeleo ya constituency yetu. Ndio.
Tuzungumzie kuingia kwako katika ulingo wa siasa, mheshimiwa. Kumbuka mtazamaji, ni kipindi cha West TV Staftahi nikiwa naye Mheshimiwa Humphrey Nakitari ambaye ni mgombeaji ubunge katika eneo bunge hili la Matayos katika kaunti hii ya Busia, na tuko naye hapa kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali zaidi kuhusiana na siasa katika kaunti hii ama katika eneo bunge hili na mambo mengine mengi. Bwana Nakitari, kabla mtu afanye uamuzi wa kuingia katika siasa huwa si rahisi. I've seen friends ambao anasema nitakuja kuwania 2022. Ikifika 2020 anasema bwana, wacha tuende tu 2027 kwa sababu ya mambo mengi. Ikifika 2027 hivyo hivyo 2032, kwa sababu siasa ina mambo mengi. Ni wakati gani ulianza kusikia mwasho wa kutaka kuingia katika ulingo wa siasa, Mheshimiwa Nakitari?
Unavyojua ni kwamba kuingia katika siasa si uamuzi tu wa mtu mmoja, yaani uamuzi wa watu wengi. Na mimi nimekuwa na wafuasi wangu ambao kila mara wameniambia nikuje niweze kufanya nao kazi. Wakati huu nimeamua kabisa kwamba nitaenda katika kinyang'anyiro cha ubunge wa Matayos kwa sababu wafuasi wangu wamenirai niweze kufanya vile, na mimi nimekubali huo mwito. Kwa hivyo si uamuzi wangu binafsi tu, ni uamuzi wangu pamoja na wafuasi wangu na familia yetu imekubali ya kwamba mimi nijimwage katika kinyang'anyiro cha Matayos ili niweze kuomba wananchi waweze kunipatia nafasi niweze kuwahudumia. Ndio.
Lakini wewe mwenyewe una historia ya uongozi. Unajua katika Afrika kule Afrika Magharibi wanasema The owner of one cow cannot be in charge of the cattle dip. But someone that doesn't have a cow cannot be the chairman of the cattle dip, of the village cattle dip. Wewe mwenyewe labda unaweza ukasema kwamba una historia ya siasa labda.
Mimi nina damu ya uongozi. Vile nimekuambia hapa ni kwamba nimekuwa mkuu wa tarafa, nikawa district commissioner DC, nikawa nasimamia masuala katika kaunti ya Kisumu, na baadaye nimeweza kusimamia masuala katika ofisi ya rais. Ule ni uongozi, na ule wakati nimepewa nafasi hizo, nimejaribu sana kufanyia wananchi mambo kwa njia ya iliyo wazi kabisa, ili kuona kwamba wanapata fursa ya kuendeleza mambo yao bila kubaguliwa.
Bila shaka.
Na natumai si tofauti na kuja kuhudumia sasa wananchi wetu wa Matayos.
Tuzungumzie Matayos. Ni changamoto gani kuu moja au mbili ambazo unaweza ukasema zinakumba wakazi wa Matayos?
Katika Matayos kuna changamoto nyingi, lakini ile ambayo inakera sana saa hii ni kwamba unavyoona ni kwamba Matayos kuna ile barabara inatoka Kisumu mpaka Busia, na kuna magari ukienda pale yamerundikana kwa barabara. Na unajua mambo kama hayo yakifanyika, hii inaleta watu wasifanye biashara nzuri, kwa sababu mtu anapobeba mizigo yake kutoka Mombasa anataka mizigo ile ifike mahali ambapo inaenda kwa haraka. Ile jambo sijashughulikiwa vizuri, na natumai kwamba nikipewa nafasi lazima niweze kuhusisha serikali kuu kuona kwamba jambo hilo linashughulikiwa. Na pia matrela yanapokuwa yamewekwa pale barabarani, wenyeji wa Busia hasa wanapata tabu sana, na pia tunaona kwamba kama siku moja labda tunaweza kuwa na ajali, tunaweza kuwa na maafa makubwa. So lazima tuone kwamba tunashughulikia mambo hayo kwa haraka sana ili tuone tunapata suluhisho. Zaidi na hayo kuna mambo mengi unajua, katika MatayosConstituency tuna umaskini na tuna watoto ambao wanaenda katika mashule, wale watoto wanataka kusaidiwa. Kwa hivyo lazima tuwe na njia mwafaka ambayo tutaona ya kwamba watoto wote ambao wanapata au wanapita mtihani wao wanaendelea mpaka wamalize shule. Na lazima tuje na njia tofauti ya kuwasaidia hawa. Na mimi nafikiria kwamba nikiwa mbunge basi zaidi nakuwa na CDF ambayo inasaidia watu, pia nitakuwa na ile mgao ambao mwenyewe nitafanya ya kuona kwamba vijana wale werefu ambao wamepita vizuri wasiwe wanatabika, kwa sababu juzi umeona kwamba kila mahali unaona mtoto ametembea kutoka nyumbani kwao akaenda katika shule akiwa hajabeba lolote. Lazima tuwe na fedha fulani ambayo nitatenga kama mimi daktari kuona kwamba hawa watoto ikiwa watakuwa na wamepita vizuri lazima waende kwa shule. Pia kuna shida ya barabara zile zetu si nzuri sana, na kuna barabara ambayo inatoka Nambale ikipitia Busibwabu, Mundika mpaka kule Busia. Ni barabara ambayo lazima tuiweke maanani ya kwamba iweze kuwekwa lami ili wananchi wetu waweze kuitumia kwa mwafaka, kwa sababu ile barabara pia ukipita pale kuna kiwanda cha sukari ambayo kimewekezwa pale na mtu binafsi, na ni vizuri pia ikiwa tutamsaidia, tuseme serikali iweke ile barabara ili watu waweze kusafirisha mazao yao kwa urahisi. Zaidi na hayo pia kuna tatizo la maji, sababu kaunti amini constituency za Matayos inakaa katika kitovu cha headquarter ya Busia, na watu wengi wa Busia hawapati maji nzuri. Kwa hivyo itakuwa jukumu langu kufanya kazi pamoja na serikali kuu na pia serikali ya kaunti kuona kwamba tatizo la maji ambalo linasumbua watu wetu wa Matayos limetatuliwa. Wakati mwingine watu husema kwamba mambo ya maji ni kazi tu ya kaunti, lakini si ukweli, kwa sababu unavyojua ni kwamba katika serikali kuu kuna bajeti ya maji ambayo iko pale, na unavyoangalia kwamba ukiangalia kama Kirinyaga, Murang'a, hata hapo Siaya, majuzi tu serikali kuu Imeweza kutengeneza maji na watu wamenufaika. Kwa hivyo hata mimi nitawauliza kwa sababu tuna water service ambayo iko Busia na kuna mahali ambapo maji inatoka katika suo, tuone kwamba mahali pale pametengenezwa vizuri, tuone kwamba tatizo la kulipa stima kila wakati ambalo linaleta kero na watu wanakosa maji limetatuliwa. Na hiyo lazima tufanye pamoja na serikali kuu na viongozi wa kaunti, na mimi nikiwa mbunge wa Matayos itanibidi niongee na waziri wa maji tuone namna gani tunatengeneza hayo maji ili watu wetu waweze kupata maji safi na ambayo inakuja kila wakati. Ndio.
Labda nitakuwa nakurejesha katika manifesto iwapo kuna jambo ambalo unahisi kwamba umeliacha nje ambalo utalipa kipaumbele. Lakini unapotaja maji, sekta ya maji iligatuliwa. Mheshimiwa Nakitari, kwa ufupi ninachouliza ni kwa mbinu gani, kwa hazina gani utalenga kufanya baadhi ya haya mambo ambayo yameweza kugatuliwa? Na hilo huwa nawauliza wabunge wote ambao wagombeaji wa kiti cha ubunge wanapokuja hapa na kuzungumzia yale wanalenga kufanya, japo yapo chini ya serikali ya kaunti. Labda unaweza ukafafanua zaidi kuhusu hilo.
Vile nimekuambia kwamba watu wengi hawajasoma ile constitution yetu. Unavyojua ni kwamba mimi nimewahi kufanya katika kaunti na pia nimefanya katika serikali kuu. Kwa hivyo naelewa haya mambo. Nimekuambia kwamba hata tukiwa na department ya maji, we still have ile Ministry of Water katika serikali kuu, na ile ministry iko na project nyingi za maji ambayo inafanya, na pia kuna pesa ambazo wamefanya, na nimekupatia mfano kwa hivi karibuni ambao tumekuwa na maji katika Siaya wakati Prime Minister alikuwa pale, uliona wakija kufungua yale maji. Katika Kirinyaga wamejenga bwawa kubwa. Sisi pia katika Busia tuko katika nchi ya Kenya na sisi ni wananchi wa Kenya. Sioni ni kwa nini hatuwezi enda tukasema na serikali kuu na waziri wa maji, na atakuja aone ya kwamba kweli kuna tatizo la maji, aweze kutenga fedha fulani ambayo it expand that water system, restructure it ili iweze kupatia watu maji. Hiyo haimaanishi kwamba kaunti haitafanya. Wakati mwingine kaunti haina fedha za kutosha kufanya project kubwa kama hiyo, na ni vyema kwamba tuende katika serikali kuu ili waweze kutusaidia ili wananchi wetu waweze kupata maji. Hakuna mwananchi ambao yako kwa kaunti na hako kwa Kenya. Na pia ni lazima tuelewe kwamba serikali ya kaunti na serikali ya kuu ni serikali ambazo zinafanya kazi kwa kushirikiana. They are complementary, si ndio? They are not in competition.
Okay.
Yes, ndio.
Tuzungumzie manifesto yako kabla tu kuangazia mambo mengine, na mtazamaji nitakuwa vile vile namuuliza mawili matatu kuhusiana na utendakazi wa serikali ya kaunti ya Busia, swali ambalo huwa nauliza wageni wote ambao nakuwa nao hapa kutoka Busia. Na kutokana kwamba naye vile vile amekuwa mshikadau muhimu katika ugatuzi. Kumbuka alikuwa katibu katika serikali ya kaunti kule Kisumu katika awamu ya kwanza ya ugatuzi chini ya gavana maeneo yale wakati ule Jack Ranguma. Tuzungumzie mheshimiwa, manifesto yako, na najua umegusia mambo mengi, lakini assuming you are elected, ni mambo gani ambayo yatakuwa kipaumbele? What are your priorities katika manifesto yako?
Asante sana. Ikiwa nitapewa nafasi na wananchi wa Matayos, nahakikishia kwamba kwanza nitakuwa najitolea kuwahudumia na nitakuwahudumia kwa moyo wangu wote, nitawasikiza na pia nitakuwa karibu kuona ni shida gani ambazo zinawakumba. Baada ya hayo, kwa sababu ukiwa mbunge ni lazima uwasilishe misaada tofauti tofauti katika bunge la Kenya ili kusaidia sio tu bunge lako lakini wananchi kwa jumla. Nitakuwa nikileta miswada ambayo itasaidia watu wetu kwa mambo ya biashara. Najua unavyoona ni kwamba kufanya biashara ni kitu kigumu sana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa mfano, mtu akiwa na hoteli kwa mfano, ukiwa na hoteli katika Busia kwa mfano, utaona ya kwamba unalipa ushuru tofauti tofauti. Unalipa ushuru wa county, unalipa ushuru wa national government, unalipa ushuru wa tourism levy, Unalipa ushuru, kila mmoja mwenye anakuja pale unalipa ushuru. Na hii inakuwa vigumu sana wananchi wa Busia kupata faida katika mambo kama hayo. Kwa hivyo lazima niweke mswada ambao, na sisi tu katika mahoteli, hata biashara zile zingine, hata hizi ndogo ndogo, wauza samaki, wale watu ambao wanauza katika maduka na mambo kama hayo, wananchi wanapata shida kwa sababu wanalipia vitu tofauti tofauti, na ukiona kwa mwaka ule mtu amelipa fedha nyingi sana. Ni lazima tu harmonize hizo vitu, tuone ya kwamba wananchi wetu hawadhulumiwi kwa kufanya mambo kama hayo. Na unaona mambo kama ya tax wanaweka juu, na usipolipa pia KRA inakuja kwako wanasema wewe haujatekeleza majukumu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nitapatia upaumbele maneno ya elimu. Vile nimekuambia, mimi mwenyewe napenda elimu na naamini ya kwamba tukipatia watu wetu elimu itawasaidia sana kwa maisha baadaye. Kwa hivyo nimekwambia tuna umaskini mkubwa sana katika eneo letu la bunge la Matayos, na lazima to enhance the bursary. Lazima we need to enhance the bursary ili kuona kwamba tunalipia watoto waweze kwenda na kumaliza shule. Hakuna haja ya kupatia mtoto labda 4,000 na hizo 4,000 haziwezi kumsaidia. Ikiwa tunasaidia watoto, lazima tuwasaidie watoto waweze kumaliza shule. Sio kwamba tunalipa basari leo na kesho tena mtoto amerudi. Lazima tukuje na njia ambayo tutaona kwamba hawa watoto ambao tunapatia basari ni wale ambao tunaolipia ili waweze kumaliza.
Mheshimiwa Nakitari, kuna mifumo miwili na nimekuwa na wabunge ambao wanahudumu sasa ambao wanatumia mifumo hii. Naomba unieleze ni mfumo gani ambao unahisi ni bora wakati unazungumzia basari. Kuna huu mfumo ambao unahakikisha kila mtu amepata pata kidogo. Nasema watu wangu wote ni watu wangu, na unajua wanasiasa siku zote wanaangalia uchaguzi unaokuja, wanasema nisipogawa hiki kitu huenda nikanyimwa kura. Kwa hivyo napeana 3,000, 2,000, 5,000, elfu ngapi kuhakikisha kila mtu amepata. Na kuna mfumo wa pili ambao unakaribiana na scholarship, kwamba unahusika na wachache, lakini ulivyosema, kwa mfano unahakikisha huyu na lipa karo yote, mwingine karo yote, karo yote. Ni mfumo gani ambao unahisi kwamba ni bora kwa wana Matayos?
Hakuna mfumo ambao utasema ni bora. Ile ni kwamba mimi kufanya kazi yangu kulingana na information na data. Kile utafanya ni kwamba wewe unapo tafuta basari, tutakuangalia tuone unakaa namna gani. Jinsi tu vidole havitoshani, zote hatuwezi kuwa tunatoshana. Hakuna haja kwamba yule mtu ambaye hana chochote kabisa kabisa aweze kupewa fedha kiwango kimoja na yule mtu ambaye anajiweza kidogo. Unajua katika kupatia hii basari ni kuwezesha vijana wetu waweze kuendelea na masomo. Lengo ni kufanya hao waweze kwenda kusoma. Sasa ikiwa tu utasema tu kwa sababu hao wote ni wangu ni kura, ule sio uongozi. Lazima tuwe na a system ambayo tutaangalia mahitaji ya kila mwanafunzi ambao ameomba hii basari, na tuone ya kwamba tutakuwa na secretariat ambayo inafanya ile mambo vizuri, ili tuone ni akina nani wanapata na ile fedha iweze kuwasaidia. Na tukisha kuweka kwa system, tutakuwa na wewe mpaka miaka 4 ikwishe. Unaelewana? So sio hata kama leo umeomba basari leo, unless kuna miujiza ambayo imefanyika, hautakuwa na fedha kwa miaka 4, si ndio? Kwa hivyo lazima tuone kwamba wewe unaendelea. Na pia nimesema kwamba kando na basari ambayo inalipwa na serikali kuu ambayo inaleta katika CDF, mimi mwenyewe nitatenga basari yangu ya kuona wale wanafunzi ambao ni werevu, na niko na timu yangu ambayo tunafanya pamoja ili tuone kwamba kama ni Dalmas amepita vizuri na yeye ni maskini na anataka awe daktari, lazima tuone kwamba tunampeleka shule.
Okay. Tumalize na siasa za Matayos kwa kuzungumzia chama cha siasa, but even before chama, mbunge wa sasa amehudumu, should be the first term,
Second.
second term, Mheshimiwa Odanga, sio?
Ndio.
Aha. Mheshimiwa, kwa nini unataka kumtuma Odanga nyumbani? I mean, you have a member of parliament. Does it mean ana mapungufu? Does it mean kwamba hajafanya kazi yake unavyodhani kwamba labda inatosha?
Na ndio maana wewe na wengine mmeamua kwamba mnawania ili asichaguliwe na post aende nyumbani. Unazungumziaje utendakazi wa Mheshimiwa Odanga?
Kwanza ni vyema tujue kwamba katiba yetu inatupatia fursa ya kuchagua viongozi baada ya miaka 5. Hiyo iko katika katiba na hilo linafanyika hata katika kiwango cha juu cha rais na vile viti vyote ambao viko. Kwa hivyo sisi tunatekeleza kwanza katiba ambayo is the supreme law ambayo inatupatia mwelekeo wa kikazi katika nchi yetu. Ya pili pia yeye amehudumu miaka 10. Ukisha kuhudumu miaka 10, inataka kuwa umehudumu na umefanya mambo yako yote na hata pia uweze kuachia wengine. Hatuwezi kuwa tuna viongozi ambao wanakaa pale kuendelea kuwa kwa nafasi moja na hawezi enda kwa nafasi nyingine. Mimi nimekuambia hapa nimefanya kazi kama DO, nimeiwacha nikawa DC, nikawacha, nimekwenda kufanya kama katibu wa kaunti ya Kisumu, nimewachia wengine, nimeenda katika ofisi ya rais, nimefanya na nimewachia wengine. Ni lazima upatie fursa watu wengine, kwa sababu ukikaa mahali pamoja tu sana huwezi kuwa unatekeleza wajibu wako vizuri. Na pia kuna wale ambao wako karibu na wewe, wale tu ndio watafaidika. Unajua katika siasa kuna mtu ako na watu yake kidogo, wale ndio watu tu wanafaidika, lakini ni vizuri uweze kuacha nafasi ile watu wengine waweze kuja katika ile nafasi na walete ideas mpya, walete mwelekeo mpya na mambo kama hayo. Ya pili, katika utendakazi wake ambao mimi naona kama nimeongea juu ya maneno ya elimu, yeye hasa amekuwa akipatia kila mtu 4,000 na natumai ile haijasaidia sana. Na pia amekuwa akinunua mabasi ya shule ambapo kwa mtazamo wangu ile sio priority sana. Unapoenda katika shule zetu za Matayos utaona kwamba kiwango cha elimu kimeenda chini. Na pia ukiangalia infrastructure development, ile madarasa na nini na shamba ambazo tuko nazo ni ndogo. Ni vyema kama tungekuwa tunajenga madarasa ili tuweze kusaidia watoto wetu. Mimi nikiwa nitapewa nafasi, ili nitafanya katika elimu ni kwamba nitaanzisha shule model school ya wasichana katika eneo bunge langu, na pia nikuwe na model school ya vijana, ili tupatie hao wanafunzi nafasi ya kufanya vyema, na katika shule hizi zote zingine tuone ya kwamba tunawasaidia katika kuendeleza elimu. Itakuwa na mpango wa ku recognize wale walimu ambao wanafanya mzuri. At the end of every year lazima tuwe na award kwa yule mwalimu ambao amefanya vyema kabisa na shule ambayo imefanya vyema kabisa, ili tuweze kumsawadia na ili kumpatia nafasi na ku encourage wengine waweze kufanya vyema katika mambo kama hayo.
Okay.
Yes.
Kuna maswali kadhaa hapa ambayo nitakuuliza. Kuna mmoja hapa anasema kwa nini Matayos zinafanya vibaya katika mtihani wa kitaifa? I mean, why is Matayos performing poorly academically? What does he think is the problem? What solutions can he offer? Na ndo swali hilo amekuuliza.
Unavyojua ni kwamba nimeongea juu ya mambo ya elimu na nimekuambia kwamba uongozi wa sasa umepatia kipaumbele mambo kama kununua mabasi na ile vingine. Nimekuambia kwamba mimi nikiwa nitapewa nafasi nitafanya kazi na wale all stakeholders, tukae pamoja tuone ni shida gani ambazo zinatukumba na pia tuweze kuleta mipango ambayo itapatia wanafunzi, walimu na other stakeholders nafasi ya kuparticipate kwa governance na kuona kwamba tunafanya mambo mazuri. Na nimesema kwamba lazima tutapatia upaumbele wale ambao wanafanya vizuri na pia kuleta infrastructure ambayo ita accommodate wanafunzi wetu. Na nimesema kwamba tutakuwa na shule hasa ile model school ya vijana na model, I mean ya wasichana na model school ya wavulana. Na katika kufanya hivyo natumai nitakuwa karibu sana kufanya kazi na board members na pia kuona kwamba napatia wale wanaosimamia masuala ya shule, tutakuwa na tukishirikiana kuona kwamba Tunaleta matokeo mema katika shule zetu.
Na nikumbusha kwamba shule bora katika Matayos katika 2021 KCSE ilipata mean grade ya 5.8, ya pili 5.7, 5.3, kuna 4.8 katika nafasi ya nne. Shule bora ikiwa ni St. Stephen's Lwanya Girls natumai, alafu Matayos Mount Olive, kisha St. Mary's Mundika, St. Matthias Busia Secondary na kadhalika. Kule Musiembe kuna St. Michael Buyende, St. Thomas Aquinas Lunga, St. Thomas Mayenje, St. John the Baptist Mabale pamoja na St. Peter's Igero. Matokeo haya najua yamekupa baridi pia, sio?
Ndio, na unavyoona ni zile shule ambazo zimefanya si vizuri sana, ni shule ambazo zina sio za mabweni. Ni shule ambazo za watoto wetu wengi wanaenda pale. Ndio nawaambia lazima tuwe na mpangilio mwema, tusione tu kupatia mabasi ili tu, lakini tukae pamoja na viongozi wote na kila mmoja wetu ili tuone namna gani tutapatia motisha ili waweze kufanya vizuri. Na wakati mimi mwenyewe nimekuwa chairman wa BOG kwa shule moja huko kwetu, inaitwa Budokomi, na wakati nikienda pale matokeo yalikuwa ya kijana kwanza napata C, lakini ninaondoka saa hii na tumewapatia A. Nafikiri mambo kama hayo ni sawa, na pia tumeweza kuleta uongozi mzuri ambapo tumejenga infrastructure mzuri na vijana wetu wanaendelea kusoma vyema.
Okay.
Ndio.
Mtazamaji, ni Mheshimiwa Humphrey Nakitari, mgombeaji wa kiti cha ubunge katika eneo bunge la Matayos katika uchaguzi mkuu ujao. Nisome labda rafa nyingine moja, naona zipo kadhaa tu, nisome nyingine moja kabla labda nimuulize maswali machache ya mwisho mwisho kabla tuhitimishe kipindi hiki. Anaitwa Paul Kinyozi kutoka, anasema anatazama kutoka kule Trans Nzoia. Sokreto Kinyozi anasema anafuatilia, imekwenda wapi tena? Okay. Kisha kuna huyu anayesemaje, anaitwa Paul, anasema kutoka Matayos, na asikitikia pia hali ya elimu, inaonekana Matayos hali ya elimu si nzuri. Kisha kuna huyu anasema tunakupata vizuri, anaitwa Robert Masika. Asante sana Robert kwa kutazama. Clyde Mukwangulu kutoka Butali Kabras anasema naye vile vile anatazama sawa na huyu anaitwa Andrew Okumu kutoka Soisambu anasema watching. Kisha kuna Ainea Lubanga anasema vile vile anatazama kipindi hiki cha West TV Staftahi nikiwa naye Mheshimiwa Humphrey. Na tuzungumzie chama. Unawania kwa chama gani? And do you think parties matter in current Kenyan politics?
Chama ni chombo tu kama kanisa. Unajua kila mtu, kila yeyote ambaye anaenda katika kanisa anataka kwenda mbinguni, na chama ni vile vile. Mimi nawania chama cha National Agenda Party ambacho kiko katika Azimio. Kwa hivyo sisi tunafanya kazi na Right Honorable Raila Amolo Odinga na Mama Karua. Tuko katika ule muungano, ndio
Naam. Wa Azimio la Umoja.
Azimio la Umoja.
Wajua nimekuuliza swali hilo kwa sababu kuna baadhi ya maeneo kuna chama fulani ndio kinatamalaki. Kwa mfano ukikwenda Uasin Gishu utaambiwa, ukikwenda Kisumu kwa mfano umefanya kule kazi utaambiwa. Hapa Busia pia inasemekana kwamba Busia ni ngome ya ODM.
Sidhani kuna tofauti ya ngome ya chama na ufuasi wa kiongozi wa chama. Wananchi wengi wa Busia wanafuata sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na unavyojua ni kwamba hata ukiangalia matokeo ya uchaguzi uliopita, utaona kwamba katika Busia pia tulikuwa na vyama tofauti ambavyo vilipata wabunge. Na hata katika Matayos yenyewe ukiangalia saa hii utaona tuna tu tulikuwa tuna MCA mmoja wa chama cha ODM na tuna wodi 5. Hii inakwambia kwamba wananchi wa Matayos hawaangalii chama, ila wanaangalia yule kiongozi ambao anaweza kuwasaidia. Lakini katika ule upeo wa juu, hawa wananchi wanapenda Raila Amolo Odinga na watampatia kura. Na wakati huu pia Kwa sababu chama cha ODM hakikufanya nomination ya wabunge. Kile walifanya ni kwamba walifanya kupanga. Ilipofika usiku wa mwamkio wa kufanya ile kura, walibadilisha, wakasema haiko, na wakafanya nomination ya governor, wakafanya nomination ya women rep, wakafanya nomination ya wale madiwani, lakini ya ubunge hawakufanya. Na hii ilikera wananchi wengi kabisa. Na natumai saa hii wananchi hawaangalii chama, wanaangalia yule kiongozi, na yule kiongozi ambayo anampigia aupao Raila Amolo Odinga. Ndio umeona imekuwa vigumu sana kuja kusema kwamba watu wawachie mtu mmoja kiti. Na pia labda tuangalie hata katika Kisumu, mimi nimefanya huko na tumekuwa na wabunge ambao walichaguliwa bila kuwa katika chama cha ODM. Kwa mfano, Mheshimiwa Alaga Luoch alichaguliwa kwa chama cha Ford Kenya. Mheshimiwa Shabir alichaguliwa kama mbunge ambaye alikuwa independent. Na wananchi wanaanza kuona tofauti ya kuchagua tu vyama. Na ukiangalia katika utendakazi, wale watu ambao wamechaguliwa na wananchi huwa wanafanyia kazi sawa sawa. Wale ambao wanavutwa na kusema huyu kwa sababu kwa chama fulani haonekani kufanyia wananchi kazi, wanatoroka na wanaenda kule wanangojea chama. Hata ukiangalia mwelekeo ambao uko juu saa hii, watu wanaangalia madili ya viongozi. Na umeona juzi jinsi Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amemchagua Martha Karua. Umeona kwamba upeo wake umeenda juu kwa sababu ya historia ya Martha Karua na historia ya Raila Amolo Odinga. Wananchi wetu wa Busia wanajua kwamba mimi nimefanya kazi katika sehemu mbalimbali za nchi hii, na wanajua kwamba kwa muda wote huu nimefanya sijatajwa kwa mambo ambayo si sahihi. Ninatajwa kwa mambo ambayo ni nzuri. Na hata wewe mwenyewe ukienda kutafuta utaona kwamba tangu nikuwe DO nimefanya hii kazi kwa taadima, with integrity na kuwakilisha watu vizuri. Nikiwa mkuu wa wilaya, serikali imenipeleka sehemu mbalimbali. Wakati wa vita za uchaguzi nilikuwa katika Rift Valley na nilijitolea kufanya kazi nzuri mpaka wakati Rais na Raila Odinga walikuja katika eneo langu, walinishukuru kwa kazi ambayo nimefanya.
Nitakuwa nimekosea sana iwapo tutamaliza mazungumzo haya na nikose kukuuliza kitu kuhusu ugatuzi, kwa sababu umekuwa pale mshikadau muhimu pale Kisumu katika awamu ya kwanza ya ugatuzi. Unahisi wakazi wa Busia wamenufaika na ugatuzi kama ilivyodhamiriwa na watengezaji wa katiba mwaka 2010, ama unahisi kwamba kwa kiasi fulani labda kumekuwepo na mapungufu mengi tu katika kaunti ya Busia?
Wananchi wa Busia hawajafaidika sana katika ugatuzi. Na hilo si kusema kwamba wale viongozi ambao wamekuwa pale hawajafanya lolote. Wamejaribu kufanya jinsi wameweza, lakini wamekumbwa na shida nyingi mpaka hawajatekeleza majukumu yao vile inavyotakikana. Na hii ni kitu ambacho kinatukera sana, na lazima tutafute mwelekeo mwema katika utendaji kazi wa kaunti yetu ya Busia. Lazima tutafute utendaji mwema. Kwa sababu mimi ningewasihi watu wetu waangalie yule kiongozi ambayo ataweza kuwahudumia wote wakiwa wakazi wa Busia bila kuegemea upande wowote. Ndio
Ungepewa nafasi ya kuwashauri kuhusiana na gavana katika uchaguzi mkuu ujao, labda ungewaambia wampigie nani kura?
nimewashauri kwamba wajaribu kuangalia kwa makini yule kiongozi ambayo atatekeleza majukumu yao, atawafanyia kazi, na yule ambayo hawata regret baada ya kumpatia kiti. Wenyewe wanajua, sitaki kumtaja.
Wewe umtaji? Haya basi, tuhitimishe kipindi hiki, japo nitampa mheshimiwa dakika moja kuzungumza na wana Matayos kabla tuondoke studioni.
Mheshimiwa Nakitari Humphrey, naomba nikupe dakika moja kabla tumalize kipindi hiki, labda uzungumze na wana Matayos.
Wana Matayos, mimi nawashukuru kwa kusimama na mimi wakati wote. Mnajua kwamba tiketi ya ile chama kingine walichukua, lakini nimepambana kama mwanaume, niko katika chama cha NAP ambao tunafanya kazi na Azimio, na namuomba muweze kunipatia nafasi niweze kuwahudumia ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Asanteni sana.
Okay. Humphrey Nakitari, mgombeaji wa kiti cha ubunge katika eneo bunge la Matayos, amekuwa mgeni wetu hii leo katika Gumzo la Siku hapa West TV. Kipindi kinaitwa West TV Staftahi. Naitwa Dalmus Sakali. Thank you so much mheshimiwa kutenga nafasi kufika hapa leo.
Asante sana.
Shukrani Kelvin Kibet, kazi safi upande ule wa pili. Mtazamaji, asante na kutakia wakati mema. Tukutane on Wednesday kama kawaida 7 to 9 am, na Wednesday itakuwa ilivyo desturi Inspirational Wednesday. Jumatano hii nitakuwa napiga story na mabinti fulani wawili ambao wanafanya mambo mengi tu katika kuimarisha hali ya hedhi kwa watoto wasichana. Hivyo tutakuwa tunazungumzia masuala hayo ya afya bora na masuala yanayohusu basi wakati ule wenyewe wanaita wakati wa mwezi, masuala ya hedhi hayo. Tutakuwa napiga story hapa na mabinti wawili on Wednesday from 8 to 9 am. Kwa hivyo usikose kutazama. Shukran. Baadaye saa ngapi? Saa 7 mchana utapata taarifa za West TV mchana akiwajibika Ayub Nyongesa, kisha baadaye saa 2 usiku Millicent Kubai atakuwa anawajibikia taarifa za West TV jioni. Mimi naitwa Dalmus Sakali. Shukran, kwa heri.